Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Entertainment, langu jina Ali Swale Mshana. Bana, hapa nina taarifa kwa umma kutoka Harmonize Entertainment Limited. Tunafahamu kuna moja kati ya mambo ambayo yanaendelea pale kwenye Konde Gang ama Konde Music Worldwide kati ya Ibra na Harmonize, mambo ya bilioni 1 yale. Sasa jana kuna taarifa kwa umma imeweza kutolewa na Harmonize Entertainment Limited. Ninayo hapa na nitakusomea, alafu mwisho wa siku kama mdau wa muziki tuangalie hili limekaaje. Twende sawa. Jumapili tarehe 11 mwezi wa 5 2025 ndio siku ambayo ilitolewa hiyo taarifa kwa umma. Inasema hivi: uongozi wa kampuni ya Harmonize Entertainment Limited kupitia lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide unapenda kutoa taarifa kama ifuatavyo. Moja, mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2025 tulipokea barua ya madai, demand notice, kutoka kwa wakili wa msanii wetu Ibrahim Abdallah Nampunga, kwa maana Ibra. Barua hiyo iliainisha madai kadhaa ambayo uongozi umeanza kufanya kazi mara tu baada ya kupokea kwa mujibu wa taratibu na taratibu za kisheria na mkataba. Mbili, licha ya juhudi zetu kujaribu kumwelekeza msanii taratibu za kufuata kulingana na mkataba wake, hivi karibuni tumebaini kuwepo kwa machapisho, matamshi na mawasiliano kutoka kwa Ibra katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Machapisho hayo yanaonyesha malalamiko na lugha isiyofaa kwa afya ya lebo pamoja na kumhusisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye bado anaendelea kufanya kazi chini ya lebo hiyo. Tunapenda kufafanua kuwa machapisho na matamshi hayo sio tu yanachafua taswira ya lebo na wasanii wake, bali pia yanakiuka utamaduni wetu kama Watanzania na kukiuka masharti ya mkataba aliyosaini na lebo hii. Aidha, yanaenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni yetu inahifadhi haki zake zote za kisheria katika suala hili. Tatu, wakati huu ambao mchakato wa kushughulikia masuala haya unaendelea, unaeleza umma unapaswa, anasema tatu, wakati huu ambapo mchakato wa kushughulikia masuala haya unaendelea, umma unapaswa kufahamu kwamba Ibra bado ni msanii halali wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide na ina haki ya kuendelea na kusitisha mkataba wake kwa kufuata na kuzingatia taratibu rasmi zilizowekwa katika mkataba aliyosaini. Kufuatia hali inayoendelea, uongozi wa Konde Gang Worldwide umechukua hatua zifuatazo. Kuanzia jana tarehe 11, kwa maana imeandikwa kuanzia leo tarehe 11, kwa maana jana, umemsimamisha rasmi msanii wake Ibrahim Abdallah Nampunga Ibra kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo. Kusimamishwa huku kutabaki hadi pale suala lake litakapopatiwa ufumbuzi wa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Tanzania. B. Inampiga marufuku Ibra dhidi ya kuchapisha, kutamka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu suala hili kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote ambayo yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii. Tunatoa onyo kali kwamba iwapo haya yatakiukwa, lebo haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yake katika mahakama za Tanzania. Lakini pia lebo ya Konde Gang Music Worldwide inaendelea kutoa wito kwa wasanii Ibra kufuata taratibu sahihi za mawasiliano kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake, kufikia suluhisho lenye manufaa kwa pande zote mbili. Imetolewa na Konde Gang Music Worldwide. Hiyo ndo taarifa kwa umma ambayo imeweza kutolewa hapo jana. Uona nini cha kutuambia hapo? Upande wa comment uko wazi. Langu jina Ali Swaleh Mshana, Instagram Ali Swaleh underscore, TikTok natumia Mshana OG. Bye bye.